E bwana, big news ambayo ina trending kwa sasa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mtu mzima Harmonize Hamonenga na kile kitu ambacho ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumzia kuhusiana na mziki wa Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo. E bwana, kwa wale ambao walibahatika kuweza kupitia katika Instagram ya kwake Harmonize, tumeona kwamba jana ameamua kuposti vitu tofauti tofauti ambavyo vimepelekea mashabiki kuweza kuleta minong'ono mingi, wengine wakadai kwamba pengine vile ambavyo vinafanyika vya kwake Harmonize ni janja janja fulani tu, lengo kubwa ni kuweza kuwashusha kimziki wasanii wazake wakubwa. E bwana, Harmonize katika Instagram yake ameposti maneno mengi sana ya Kiingereza, lakini pia ameweza kuposti na maneno ya Kiswahili yanayohusiana na mziki wa Bongo Flava. E bwana, kwa sasa hivi tunafahamu kwamba mtu msanii Harmonize ameweza kutoka, yuko nchini Nigeria kwa ajili ya kuenda kuandaa mziki wake ama albamu yake inaitwa High School ambayo ametuambia kwamba inaweza ikatoka muda si punde. Lakini pia ukiachana na Harmonize, pia Diamond Platnumz yuko nchini South Africa ambako ameenda naye kurekebisha albamu yake ambayo nayo pia ametujuza kwamba inaweza kutoka muda si mrefu kuanzia sasa. E bwana, wengi tunasubiria kuona kwamba albamu hizo zitaachiwa kwa muda gani na nini ambacho kinaweza kikafanya. Mpaka sasa hivi tumeshuhudia kuona albamu ya Rayvanny ndio albamu ambayo kwa Tanzania imeshika namba moja kwa kuendelea kufuatiliwa katika mitandao mbalimbali. Hiyo ni Boomplay imeweza kutoa rekodi ya albamu mbalimbali ambazo zimeachiwa kwa mwaka huu wa 2021. E bwana, kile kitu ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi mitandaoni mambo yamekuwa mubashara, mambo yamekuwa ni moto, ni kuhusiana na Harmonize kuweza kupost. E bwana, Harmonize yuko nchini Nigeria, lakini kuwa nchini Nigeria ametujuza kwamba kule nchini Nigeria ziko nyimbo ambazo zinapigwa katika maklabu, hususan katika nyimbo za Tanzania. Amedai kwamba nyimbo zake ndo huwa zinapigwa sana. Moja ya nyimbo yake ni Anajikosha ambayo aliweza kuimba yeye mwenyewe ya amapiano, lakini pia Attitude ni ngoma ambayo pia inapigwa, lakini ametujuza kwamba inapigwa kwa heshima kubwa ya kwake Awilo Longomba, lakini si ngoma nzima. Lakini pia amesema kwamba msanii Diamond Platnumz ngoma zake nyingi huwa hazipigwi pale nchini Nigeria. Lakini amezungumzia kwamba mwanadada Zuchu tunavyofahamu kwamba alishirikishwa na Olakira katika ngoma yake moja ambayo hatujaifahamu kwamba ni ngoma aina gani, hususan kwamba mimi mwenyewe sikupata bahati ya kuweza kuifuatilia, nisiwe mnafiki. Lakini pia ametujuza kwamba ni ngoma ambayo inapigwa kule nchini Nigeria kwa sana. Lakini sasa mashabiki wakazua mijadala, wengine wamemtusi Harmonize kwa kusema watu wa nchini Nigeria wanapiga ngoma zake nyingi kwa sababu yeye yuko pale nchini Nigeria, wanajua kwamba wakipiga pengine wanaweza wakafungua mipaka ya wasanii wenzao kule kuweza kupata korabo na vitu vingine kama hivyo. Bwana, tukirudi katika rekodi, Harmonize amesema kwamba ngoma za wa Tanzania nyingi huwa hazipigwi kule, hususan ngoma kijembe kimoja ambacho alichokituma, akasema kwamba kwa sisi tunaojiona wakubwa East Africa tunaweza kidogo tukaa kama tuna hasara. Ni kwamba kijembe kile kimeweza kutupwa.
Mpaka baadhi ya show ambazo Diamond ambazo aliwahi kufanya pale nchini Nigeria, huwa wa Nigeria walimshinikiza kuweza kuperform ngoma hiyo ili mradi tu waweze kufurahi. Hivyo haya, Harmonize ameweza kuapa kuposti ujumbe mzito sana katika Instagram yake, lakini pia akaapa kwamba huu 2021, wadau wanasema 2021 ni mwaka wake wa kufanya maajabu ya kimziki, na mpaka sasa hivi tumeona ngoma yake Attitude inaendelea kufanya vizuri. Hatupingi juu ya hilo kwamba mwaka huu huenda pengine ukawa ni mwaka wake wa kufanya maajabu, lakini wanazengo wanasema kwamba kitu ambacho Harmonize ameweza kukizungumza na hawajapendezewa ni kuhusiana na mziki wa Diamond Platnumz kuweza kupigwa pale nchini Nigeria, kudai kwamba mziki wa Diamond Platnumz haupigwi pale nchini Nigeria isipokuwa anajikosha ndio inapigwa sana pale nchini Nigeria. Lakini wengi tunafahamu kwamba ubora wa mziki wa Nigeria na ubora wa mziki wa Tanzania, na tunaona sapoti kubwa tunazozipata hapa nchini Tanzania pamoja na Nigeria kuhusiana na swala nzima la mziki wetu wa Bongo Flava. E bwana, mpaka sasa hivi Harmonize yuko pale nchini Nigeria kwenda kurekebisha moja ya albamu yake, na katika Instagram yake ameweza kutupia vitu vingi sana katika Instagram yake. Lengo kubwa ni kuweza kuwajuza Watanzania kuhusiana na kile ambacho kinatokea pale nchini Nigeria. E bwana, komenti zimekuwa nyingi na watu wengi wamezungumzia swala hilo la Harmonize kuweza kuzungumzia mziki kuweza kupigwa kwa wingi pale nchini Nigeria, lakini kubwa zaidi ni wanazengo kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Mashabiki wameendelea kulizungumzia kile ambalo Harmonize ameweza kulifanya, na moja ambalo pengine mashabiki wana hawajapendezewa ni kuhusiana na Harmonize kusema kwamba mziki unaopigwa pale nchini Nigeria ni mziki wake tu, lakini akumbuke kwamba ye Harmonize katika moja ya interview zake ambazo aliwahi kuzifanya wakati yuko WCB WC Nenga, aliapa kwa kusema kwamba mziki wa WCB ndo mziki ambao unapigwa sana pale nchini Nigeria, wakati anakwenda kufanya moja ya video yake pale nchini Nigeria akiwa na moja ya msimamizi wake wakishuka pale nchini Nigeria kwenda kukamilisha video yake moja wakati yuko pale WCB. Alirudi na kukiri kwamba mziki wa WCB ndo unapigwa kwa asilimia kubwa pale nchini Nigeria. Right now amekuja kivingine na kubadilisha kile ambacho ameweza kukisema. E bwana, mimi si kwamba sipendi kile sinasema vibaya kwa ambacho Harmonize amekinena, hapana, lakini nazungumzia ukweli kuhusiana na kile ambacho Harmonize ameweza kukinena na rekodi ambazo tunazo, na mpaka sasa hivi tunaona kwamba Harmonize ameweza kushuka pale nchini Nigeria. Shangwe alikuwa kubwa sana kama ambalo shangwe alikuwa nalo Diamond Platnumz. Huo ni moja ya uthibitisho kwamba Diamond Platnumz anakubalika sana pale nchini Nigeria. Tukirudi katika komenti za wana komenti kuhusiana na swala hili, kuna huyu mmoja amesema kwamba huyu mmoja ambaye amesema kwamba mimi siti neno, ila huyu dogo da anajipaisha kinyama, kwa hiyo eti nyimbo zake zipigwe Nigeria kuliko Diamond. Hivyo ndivyo ambavyo yeye amenena. Afu kuna huyu mwingine amesema Harmonize anazingua, hamna msanii kama Diamond Platnumz Afrika, huyo Harmonize hana mali, WCB for life. Inavyoonekana kwamba watu wa WCB, mashabiki wa WCB wamechafukwa. Afu kuna huyu amesema kama umeona Harmonize kachanganyikiwa kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Kuna huyu anasema mtoto wa Simba Simba tu, hafanyi mziki huyo, siku hizi anafanya searching. E bwana, hicho ndicho ambacho mashabiki kwa sasa wameweza kukizungumzia. Lengo kubwa ni kuweza kuzungumzia undani kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. E bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, unaweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usiache kututembelea pale katika Instagram yetu, kutufollow kama Msafi Media, utakuwa umetisha kinoma noma. HotChamberi ya Msafi Media ndio inakupatia burudani mbalimbali za wasanii na walioko nje ya